Jeshi la polisi mkoani Kigoma limethibitisha kumkamata mkazi wa Mlole manispaa ya Kigoma Ujiji Peter Morris ambaye ni fundi ujenzi akituhumiwa kwa mauaji ya watu 7 wa familia moja katika kijiji cha Kiganza mkoani hapa yaliyotokea usiku wa kuamkia Jumapili iliyopita. Mkuu wa operesheni na mafunzo wa Jeshi la Polisi Tanzania, Kamishna Liberatus Sabasi amesema mtuhumiwa Peter Morris amekamatwa mjini Kigoma na wamejiridhisha kuwa mtuhumiwa ametekeleza mauaji hayo peke yake kwa kutumia panga.
Kule eneo la Kiganza ambako kulitokea tukio la mauaji ya watu sita, lakini na mtu mmoja akawa amejeruhiwa, mtoto akawa amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Kigoma. Kwanza nipende kuwatangazeni kwamba yule majeruhi naye alifariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitali ya rufaa kule Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo idadi ya vifo imeongezeka kutoka 6 kuwa 7. Lakini nakumbuka pia wakati tunazungumza pale niliahidi kwamba jeshi la polisi halitalala, tutafanya kazi usiku na mchana ili kuweza kumbaini au kuwabaini waliohusika na mauaji yake. Niliahidi kwamba kuna timu za wataalamu zitaingia hapa Kigoma, lakini pia niliwaomba wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi lao la polisi kwa kutoa taarifa ambazo zitapelekea kutusaidia kupata mhusika au wahusika waliohusika na tukio hilo. Naomba niwajulishe kwamba kazi hii imekwenda vizuri kupitia taarifa mbalimbali zilizopata kutoka kwa wananchi, na hatimaye tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyehusika na mauaji yale. Mtuhumiwa huyu kwa majina anajulikana kwa jina la Peter Morris au kwa majina mengine Mwandelema. Kabila lake ni Mnyiha, umri wake ni miaka 33, ni Mkristo, kazi yake ni fundi ujenzi, lakini ni mkazi wa Mlole. Huyu tumejiridhisha bila ya shaka kwamba yeye ndiye aliyehusika na mauaji yale, yeye peke yake. Lakini pia vielelezo alivyovitumia katika kutekeleza mauaji yale navyo vimepatikana. Sababu ya mauaji haya ni wivu wa kimapenzi. Mtuhumiwa huyu alikuwa na mtuhumu marehemu Januari Musa, kwa majina mengine anaitwa Cheche Muha, miaka 35, Mkristo mkulima, ambaye pia naye ni mhanga kwenye mauaji yale, kwamba alikuwa anatembea na mke wake, na kwa sababu hizo basi anavyodai ni kwamba zilimpelekea kuingia hasira na hatimaye kutekeleza mauaji haya. Taratibu za kipelelezi zinakamilishwa na muda si mrefu mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kukabiliana na tuhuma zinazomkabili za mauaji. Mimi naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Nyakoro Sirro, kwanza kuwashukuru wana Kigoma kwa ushirikiano mkubwa sana sana ambao waliutoa kwa jeshi letu la polisi kutupa taarifa ambazo hatimaye zilitusaidia kufikia kumkamata mtuhumiwa aliyehusika na mauaji haya ndani ya muda mfupi sana. Lakini pia niwashukuruni wanahabari, kwa kweli mlitusaidia kusambaza taarifa hizi, kila mtu alizijua. Kwa hiyo kila aliyekuwa na taarifa aliweza kuifikisha na kufanyiwa kazi kwa muda mwafaka. Lakini nitoe rai kwa ndugu zangu wanaume na wanawake, mauaji yanayosababishwa na wivu wa mapenzi sasa hivi yamechukua nafasi kubwa katika jamii yetu ya Kitanzania. Niwasihi, unapopata taarifa kuhusiana na mpenzi wako uwe mtulivu, na ukiona utulivu na kushinda, basi hebu shirikisha wale watu waliokuwa wasimamizi wenu kwenye ndoa. Wanaweza wakakusihi na kuacha kuchukua hatua ambazo mwisho wa siku hata wewe mwenyewe zinakugharimu. Lakini pia niwaombe viongozi wa dini. Sisi polisi kama unavyoona tunabeba bunduki, tunaingia mitaani, tunafanya doria kutafuta vibaka, kutafuta wahalifu aina mbalimbali.
Niwaombe na wenyewe watusaidie kufanya doria za kiroho, mahubiri yao kwenye makanisa, kwenye misikiti ilenge kwenye tatizo kubwa sasa ambalo linaikabili nchi yetu la watu kuuana kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Tatizo hili hatukuwa nalo, limeibuka miaka hivi karibuni na sasa linashika kasi kubwa sana. Hebu angalia, huyu alikuwa anaona wivu kwa mkewe mmoja tu, lakini hebu angalia ni watu wangapi wamepoteza maisha kwa sababu ya wivu ule. Lakini niwaombe viongozi pia wa kimila nao watusaidie kuelimisha vijana wetu kwamba wanapokutana na tatizo wasichukue maamuzi ya haraka, wawe watulivu, waombe ushauri, kwa sababu tunaamini siku zote penye ushauri wa watu wazima jambo haliharibiki. Amebaki mtoto mdogo pale, hana baba, hana mama. Lakini watu hawa pia walioondoka tulikuwa tunawategemea sana kwenye kulijenga taifa letu kiuchumi, hawapo. Siku zote tunasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini nasema hii haikuwa kazi ya Mungu, hii ilikuwa ni kazi ya shetani. Tusikubali shetani atutawale. Tulikuwa na kiongozi wetu mkuu alituambia hivi, kuwa mtulivu wakati wa hatari, na ukichokozwa usichokozeke. Niombe jamii yote kwa pamoja, inapokuwa kwenye hatari iwe tulivu, na inapochokozwa isichokozeke, bali ufuate taratibu za kumaliza tatizo katika njia sahihi za kisheria au taratibu mbalimbali zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za nchi. Baada ya kuyasema hayo, nashukuruni sana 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 kwa ushirikiano mkubwa.